Mara nyingi watu wanaamini wakiona milango fulani imefunguka, ndipo wanamwamini Mungu na kujitia moyo kuanza kutenda kwa nguvu zao zote. Lakini sivyo ilivyo imani ya wokovu. Imani ya wokovu inakutaka utembee hata kama haujaona dalili yoyote au milango yoyote imefunguka mbele yako, unafanya na kufanya. Ndio maana Paulo akawaambia Wakorintho, twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Mkristo wa kweli haongozwi na kile kinachoonekana mbele yake na kile kilichomzunguka, bali anaongozwa na kile ambacho Mungu amekisema juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio mtu wa Mungu na huyo ndio Mkristo. Na ndio maana Yesu anamkemea Tomaso mahali hapo. Maana huko juu ukisoma utaona Yesu aliwatokea wanafunzi wake. Wakati huo Tomaso hakuwa miongoni mwao, hakuwa katikati yao. Na alipowatokea akajifunua na akawavuvia pumzi yake, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Hao wenzake wakawa wamejazwa nguvu, wakawa wamejazwa imani tena. Walipokutana naye Tomaso akasema, mimi sitaamini mambo ya kusimuliwa peke yake. Nataka nihakikishe. Nataka nihakikishe kwanza, ndipo niweze kuamini. Na ni kwa rehema tu za Mungu Yesu Kristo akamtokea akahakikisha, na hapo ndipo akaamini. Lakini Yesu unaona anahitimisha, anamwambia, wewe waniamini kwa sababu, au wewe wasadiki kwa sababu umenishika kovu langu, umenishika mahali ambapo nilitobolewa kwa mshale. Macho yetu yanaweza kukudanganya. Macho ya imani yanaona mbali kuliko haya ambayo yako katikati yetu. Kwa lazima ujifunze katika maisha, jifunze katika imani. Unapotaka kutembea na Mungu, ukitaka kumwona Mungu katika maisha yako, lazima ufikie kiwango hiki cha kumwamini Mungu. Uamini kabla ya kuona ushahidi. Uamini kabla ya kuona ushahidi. Soma neno lielewe, maana ndio tunalotembea nalo katika maisha. Ndilo tunalotembea nalo katika maisha. Mambo yote ambayo yametendeka kwenye maisha yetu sio kwamba tuliyaona kwanza, tuliamini kwanza, ndipo yale mambo mengine yakatokea. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu unatakiwa usitegemee macho yako, tegemea neno la Mungu. Usitegemee mazingira yanayokuzunguka, tegemea ahadi za Mungu zimesema nini katika maisha yako. Na kwa namna hiyo utakuwa umeweka mbegu ambayo itazalisha mambo katika maisha yako. Itazalisha mambo katika maisha yako.